Maisha yenyewe mafupi haya. Ya ayuhan nasu, enyi watu, inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, maisha ya kilimwengu yasiwaghuri. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, maisha ya kilimwengu pamoja na utamu wake na raha zake yasiwababaishe, yasiwaghuri haya maisha. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na awala asiwababaisheni kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwababaisha. Inna shaitana, hakika huyu shetani huyu, hilo neno huyu usiliache. Inna shaitana, hakika huyu shetani huyu, lakum aduwwun, ni adui yenu. Sawa. Inna shaitana, hakika huyu shetani huyu, lakum aduwwun, ni adui yenu tu, hawezi akawa mwema kwenu. Ndio maana ya kutanguliza hiyo jaru wa majururu. Fattakhidhuhu aduwa, basi nanyi mfanyeni ni adui kweli. Innama, hakika mambo yalivyo na desturi zake huyu, yad'u hizbahu, anaendelea na ataendelea kulingania kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, ili liwe ni katika watu wa moto. Alladhina kafaru lahum adhabun shadid, wale ambao wanamkanusha Mwenyezi Mungu na mitume yake wana adhabu kali. Walladhina amanu, na wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu, wa amilu salihati, na wakatenda njema, lahum maghfiratun, wanamsamaha, wa ajrun kabirun, na malipo makubwa. Afaman, hivi yule mtu ambaye zuyina lahu suu amali, amepambiwa uovu wa vitendo vyake, faraahu hasana, akaviona vitendo hivyo viovu kuwa ni vyema, atafanana na yule ambaye hakupambiwa? Hapo kuna maneno yameondoka, eh? Jawabu ya hiyo tutaona mbele. Fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu yeye, yudhillu man yashau wa yahdi man yasha, humpoteza amtakaye na humuongoza amtakaye. Fala tadhhabu nafsuka alaihim hasaratin, nafsi yako au roho yako isitoke kwa kuwasikitikia. Fala tadhhab nafsuka alaihim hasarati, ingekuwa sio Qur'ani ikisema fala tadhhabu nafsuka hasaratin alaihim, yani roho yako isitoke kwa kuwasikitikia. Inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu alimun bima yasnaun. Bwana, mbona utulie? Unanitia wasiwasi. Mjuzi mno kwa yale wanaoyafanya. Hizi ndio aya tutakazosoma leo. Aya, turudie tena. Na hii kurudia neno kwa neno, maana yake unaweza siku moja ukakumbana na imamu msikitini anazisoma hizi, basi wewe usipate tabu, ujue anachokisoma ni nini. Kwa hiyo hifadhi, na vizuri ungekuwa una msahafu mkononi unaandika. Leo nilisema neno, watu wengi naona wanakuja kusikiliza tu, hawana msahafu, hawana kusoma Qur'ani kwa kuitizama ni bora zaidi, Na ina thawabu nyingi sana, na moja katika vitu vinavyotia nuru macho yako, lakini pia vinavyosababisha wepesi wa kuhifadhi. Moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalul fadhaili qira'atul Qur'ani nadhara, afdalul fadhaili qira'atul Qur'ani nadhara, bora katika mambo bora kabisa ni kuisoma Qur'ani kwa kuitizama. Kwa hiyo leo inshallah nimekustukiza, lakini kesho ukikusudia darasa hii, njoo na msaafu, njoo na msaafu upate kutizama. Semeni inshallah, kwa sababu ndani yake utaweza kuandika taaliki, kisha ukiwa nyumbani unapitia. Hivyo unavyofanya utanisikiliza, alafu ukiondoka utaniachia mie mwenyewe hayo, japokuwa mimi nataka bado yaendelee kuwa nayo, lakini ninachokitaka zaidi wewe uondoke nacho. Umeeleweka vizuri? Ndio maana mimi kukaa hapa. Ya ayuhan nasu, narudia tena, enyi watu, inna wa'dallahi haq, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Tutaeleza. Fala yaghurrannakum fala taghurrannakumul hayatu dunya, haya maisha ya kilimwengu haya yasiwababaishe haya. Ahadi ya Mungu ni kweli huko tunapokwenda. Haya maisha ya kilimwengu yasiwababaishe, yasiwababaishe. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwaghuri akawatoa nje ya njia ya Mwenyezi Mungu mwenye kuwaghuri. Yani asitokee yoyote akawatoa nje ya njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Inna shaitana lakum aduwwun, hakika shetani ni adui yenu tu. Shetani ni adui wenu tu, sawa eh? Fattakhidhuhu adu, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui, msichukue kwamba ni mshikaji wenu. Kwa nini? Innama yad'u hizbahu, kwa sababu siku zote anawaita na ataendelea kuwalingania kundi lake, liyakunu min ashabi sa'ir, wawe katika watu wa moto, waliyadhu billah. Alladhina kafaru, wale ambao wamekufuru, lahum adhabun shadidun, wana adhabu kali makafiri. Walladhina amanu, na ama wale ambao wameamini, wa amilu salihat, na wakafanya mema, lahum maghfirah, wana msamaha, wa ajrun kabir, na malipo makubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa. Afaman, hivi yule mtu ambaye, afaman, hivi yule mtu ambaye zuyina lahu suu amali, amepambiwa uovu wa matendo yake, faraahu hasanan, akayaona kuwa ni mema hayo maovu, atafanana na yule ambaye hakupambiwa uovu wa matendo yake? Sawa sawa. Jawabu, la yastawiyani mathala, hawafanani. Fa inna Allaha, basi hakika Mwenyezi Mungu yudhillu man yasha, humpoteza amtakaye, wa yahdi man yasha, na umuongoza amtakaye. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kuongozwa. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala tadhhab nafsuka alaihim hasaratin, nafsi yako isitoke kwa kuwasikitikia. Nafsi yako Kama aya nyingine katika Suratul Hijr anasema fala tahzan alaihim, usiwahuzunikie. Katika Suratul Kahfi fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Ndio aya kama hizi. Yeye anaambiwa wewe piga kazi tu. Sasa hapo utakuja kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafasi yake kwetu. Allah. Sawa eh? Inna Allaha alimun bima yasnaun, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anayajua vizuri bima yale yote yasnaun, wanaoyafanya. Hizi ndo aya zetu za leo. Robo saa iliyobaki tuzitizame kwa namna ya undani kidogo, tupate faida tuondoke.